Yes, mambo vipi mtazamaji, kupitia akaunti hii ya Siri za Bongo, nataka nikujuze kuhusiana na ishu nzima ambayo anataka kuiandaa Diamond Platnumz na anakwenda kuifanya kufunga harusi yake kimya kimya. Basi nikukumbushe tu kwamba kwenye swala zima la mama yake Diamond Platnumz pamoja na aliweza kufunga harusi pamoja na mume wake anayejulikana kwa jina la Shamte ambaye ndiye mume wake harari kwa sasa hivi na wanaishi pamoja. Haijulikani wanaishi wapi, Madare au wapi, lakini hawa ni mume na mke ambao wako pamoja. Sasa ikumbuke tu kwamba Diamond Platnumz yuko katika mahusiano na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna kutokea Tanasha kutokea huko kipande cha Kenya, lakini kwa sasa hivi wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja na huyo mpenzi wake Diamond. Lakini kumbuka tu kwamba katika fununu fununu zinazosemekana ni kwamba Tanasha ana ujauzito wa Diamond na kwa hiyo hivyo, na katika hili Diamond amekuwa kimya sana, hajafunguka, hajasema lolote kwamba mpenzi wake huyo ni mjamzito. Lakini pia hata huyo mpenzi wake amekuwa akikanusha, akiwa akiongea na kuficha kuhusiana na hilo swala, kwa sababu akiulizwa kwenye social media, kwenye swala la media na media, akiulizwa kuhusu ujauzito anasema no comment. Kwa hiyo hajaliweka bayana. Lakini katika hili ambalo Diamond amekuwa amekazana sana na kuposti kuhusiana na tarehe 7 ya mwezi wa 7 2019, amekuwa akisisitiza sana kwamba hii siku ni maalumu na si kwa wote bali ni watu maalum, kwa hiyo mpaka ualikwe ndio uwepo hapo. Lakini inavyosemekana katika fununu fununu za chini ni kwamba Diamond yawezekana ndipo anaenda kumvarisha pete na kumuoa huyo Tanasha mpenzi wake ambaye wako naye kwa muda sasa tokea ameachana na Zari aliyemzalia watoto wake wawili. Kwa hiyo hilo tukio zima inasemekana naye Diamond Platnumz anataka kulifanya hili tukio kimya kimya kama mama yake alivyoweza kulifanya tukio la kuolewa pamoja na Shamte, kuolewa na Shamte kimya kimya bila kutangaza chochote kwenye masuala kwenye media na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo walioana kimya kimya na mpaka sasa hivi ni mume na mke. Kwa hiyo hivyo hata Diamond naye anakwenda kufanya hivyo ili tukio. Basi toa maoni yako kupitia ukurasa wa comment hapo, tuambie vipi hili tukio unalichukuliaje wewe, ni sahihi au unalichukuliaje? Toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati.